Sina mwingine Bwana, sina mwingine Bwana, sina mwingine Bwana, sina mwingine mtakatifu, sina mwingine Bwana.
Rama mama mama mama. Rekara mama sara. Oh, rekara. Asante. Asante sana. Asante Bwana. Asante praise team. Asante sana praise team. Matendo ya Mitume 9:36 mpaka 43. Tukaangalie maneno ya Mungu. Lakini kichwa cha somo kinasema kiongozi aliyeitwa na Mungu na kuifanya kazi ya Mungu kwa mzigo. Wote Yesu aliyotuita ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kila siku tunafanya kazi za mikono yetu kila wakati, kila siku, kila saa. Tunafanya kazi ya mikono ili kwamba maisha yetu yawe na uchumi mzuri, ili kwamba tuwe na fedha, ili kwamba tuwe na nyumba, ili kwamba watoto wetu wasome. Ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya yote ni kufanya bidii, ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa kujitoa kwa ajili ya maisha yetu, ili kwamba maisha yetu yawe maisha mazuri, watoto wetu wasome, maisha yetu yawe mazuri, tuvae vizuri, tupendeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tulioitwa na Bwana tunajitoa katika hilo. Kila siku tunakimbizana na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii Mungu anasema ya kwamba tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama kiongozi, fanya kazi ya Mungu kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 43. Naomba mmoja asome haraka haraka.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 43. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Wakamweka orofani, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema asikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akawapeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, "Tabita, ondoka." Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa.
Amina. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tumeelewa wote. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni watu ambao waliitwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kulikuwako na mtu mmoja jina lake Dorcas. Biblia inasema ya kwamba Dorcas alikuwa na matendo mema na sadaka alizozitoa. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas yeye alijitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Lakini vile vile katika kazi ambayo alikuwa anaifanya ya kumtumikia Mungu, hakusahau watu wengine katika jamii ambayo ilikuwa inamzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anashona nguo, anawapatia wajane, anawapatia wahitaji.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Dorcas alipokufa, Biblia inasema ya kwamba wakamuosha wakampeleka orofani. Watu wakawa wanalia wakiomboleza kwa sababu ya Dorcas amewaacha, kwa sababu ya matendo mema ambayo alikuwa anayafanya. Wale wajane walikuwa wanamuomboleza, tutapata tena wapi msaada? Mtu kama huyu ni mtu wa maana sana, tumempoteza. Alikuwa anajitoa kwa ajili ya maisha yetu, maana katika jamii ile ambayo ilikuwa inamzunguka watu wengi walikuwa wanamfahamu, watu wengi walikuwa wanajua tabia ya Dorcas. Dorcas alikuwa yeye ni mtu ambaye anatenda matendo mema kwa ajili ya kuwapatia watu vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana, kukamilisha kazi ya Bwana kwa watu wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Dorcas alipokufa wakampeleka orofani, wakiwa wanalia, wana huzuni, hawajui cha kufanya. Huyu ni mtu ambaye ni mtu muhimu, tumempoteza. Kwa hiyo tumaini la watu wengine walikuwa wameweka tumaini kwake, lakini tumaini lile likapotea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema ya kwamba kulikuwako na wanafunzi mahali pale, wakasema ya kwamba tumtume, wakatuma watu wawili kwenda kumwita Petro. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kumwita Petro, Petro akafika mahali pale. Petro akiwa ameambiwa habari zile za Dorcas, Petro pamoja na wale wengine wakapanda kule orofani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Petro alipoingia mahali pale akamkuta Dorcas amelala kitandani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri ya kwamba Petro alihuzunika sana, lakini Biblia yangu inaniambia ya kwamba Petro yeye akaomba, na alipoomba Mungu akarejesha uhai tena wa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ni kwa sababu ya nini? Ya matendo mema, ya matendo mema, ya matendo mema ambayo Dorcas yeye alikuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akarejesha uzima tena ukarejea ndani ya Dorcas. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tukatende mema na tukafanye kazi ya Mungu kwa mzigo. Haleluya! Ni nani wa kuwasaidia wengine? Pengine wametelekezwa, wengine ni wajane, lakini Dorcas yeye alitoa maisha yake kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Yote ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Yote ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu wetu aliye hai. Yesu alisema, nilikuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Bwana Yesu asifiwe. Tutaulizwa wapendwa, wengine tunaona kwa macho yetu, sio hata nguo tu. Mwingine ana njaa, yampasa umsaidie, mgawie ulicho nacho, msaidie. Huo ndio upendo, huko ndiko kujitoa, huo ndio ushirika, huo ndio utakatifu, huo ndio wanafunzi wa Yesu. Hilo jambo ndio Yesu anahitaji katikati ya maisha yetu. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tujitoe kwa mzigo kwa Bwana, tukaifanye kazi ya Mungu kwa mzigo. Haleluya! Iko siku moja tutaulizwa tutakapoondoka katika dunia hii, tutakapoiacha dunia hii, saa tusiyozani tunaondoka na tutatoa hesabu. Kila mtu atatoa hesabu kadri alivyofanya, kadri alivyomtumikia Bwana, kadri alivyomwakilisha Yesu Kristo hapa duniani. Wewe ni kiongozi, simama kama kiongozi kwenye eneo unaloishi, ofisini unakoishi, mwakilishe Jehova Yesu aliyeteseka akapigwa kwa ajili ya maisha yetu.
Wewe ni kiongozi, fanya kazi ya Mungu kwa mzigo kama Dorcas alivyofanya. Mungu akaili akarudisha uhai wake. Haleluya jamani, haleluya.